Kama ulikuwa una habari basi habari inabidi uipate kupitia East Africa Radio na East Africa TV.
Oh yeah.
Friday Night Live ndio iko hewani. Tupige story nyingi sana kuhusiana na yale ambayo yana trendi hapa mjini.
Mhm.
Ni mengi sana, mashindano makubwa.
Ah, sana sana. Mhm, mhm.
Nasikia kuna kampeni sijui unfollow nani, unfollow nani. Wewe umesikia hiyo?
Ah, hiyo sijasikia. Hebu naomba unitajie tafadhali.
Hujasikia watu wana kampeni yao sijui unfollow Master J sijui nini.
Ah ah. Ah, hiyo bwana, watu washasameheana bwana.
Wana binamu. Binadamu bwana.
Labda hiyo utakuwa labda kwa sababu tuko na Maneke.
Na Maneke producer.
Naye ni producer ambaye naye kabisa ana legacy yake kubwa hapa.
Sasa Maneke awe makini leo, kesho asubuhi wasije wakaamka na yeye tena.
Watu waweza katakata kipande.
Wanakata kipande tu kile. Wanasema mkubwa amekosea.
Kwa hiyo sasa hivi na siku hizi watu mashambulizi yao mabaya. Wakikujibu vijana wanakujibu wanakupa la finali ambalo huwezi kujitetea kwa sababu unasema oh sifanyi hivyo, au tutajuaje kama ufanyi?
Imefika point sasa wanamwambia mkubwa aache bwana mambo ya kujadili muziki.
Bwana mimi naogopa hiyo hiyo.
Hata BSS asifanye.
Ah, wasifike huko bwana, yule mtu ana heshima zake bwana.
Wanasifika huko bwana. Wanamuonea sana mkubwa.
Bwana mzee vipi? Bwana long time mwanangu hujaibuka hapa kwenye Fonel nini?
Sure. Yes, yani long time sana.
Muda sana.
Tukajiuliza au umeacha production?
Mitikasi tu. Hamna mitikasi kaka.
Ah.
Mitikasi yeah. Unajua huwezi kukaa unatafuta hela kwenye sehemu moja tu. Alafu ukiangalia sasa hivi majukumu na nini, kwa kuna angles tofauti tofauti.
Okay.
Inabidi kuna muda una focus sana huku, kuna cha watu wengine wanafanya kwa niaba yako nini vitu kama hivyo. Lakini nipo.
Oh yeah.
Wow, unapiga mazoezi naona sasa hivi uko on form au nini?
Ah no, never. I've never.
You've never.
Never.
Basi mkubwa ana maintain lifestyle nzuri sana.
Yeah, muhimu muhimu. Sasa kuna mitikasi wewe mpeleka
Ukiwa na mama nyumbani obviously mavyakula kidogo anakuwa yeah.
mashavu kidogo. Unakula.
Unajua ukiwa unakula unaishi mwenyewe unakula kula tu.
Sio wewe.
Ah, mimi sasa sijui mama.
Wewe unakula kula.
Wewe mimi ndio hiyo shida hiyo. Lakini sasa hivi najipanga sasa hivi sitaki.
Yule nani anauza chips pale?
Sasa hivi
Noma sana hiyo sasa.
Bwana, wewe ni producer ambaye uko kwenye game kitambo sana. Kusema producers wa kongwe na wewe upo.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Yeah man.
Incident ambayo inaendelea mtandaoni uliiona, on your side, unaizungumziaje?
Yeah.
Ni mkubwa alikosea kweli, what's up na nini?
Au wanaomshambulia ndio wamekosea.
No, unajua kwa mimi niliangalia pia na nimemfollow Master J of course.
Wamekosea eh.
Niliona pia kama yeye mwenyewe tu personally amemwomba msamaha Alikiba kwamba kidogo alikuwa amechangamka.
Yes. Vyombo.
Lakini hiyo kauli pia ni it's not, sio kitu cha mara moja kusema hiyo kama siku kuna wabana pua na nini.
Si unajua tena.
Unajua hiyo kauli zamani pia tulikuwa tunaitumia ni acha
Yeah.
Zamani kweli.
kubana pua, kuna ndugu zetu kina Kim 5 tukifanya nao acha kubana pua bwana, yani kuna sauti fulani, sio kama mtu hajui kuimba, ni aina fulani ya uimbaji wake aliokuwa nao yeye. Yes. Lakini sasa nadhani jinsi alivyoitoa, yani kuna utoaji, unajua unaweza ukawa unaongea kitu ila kuna utoaji kuonekana kama umemkashifu mtu.
Yeah, sure.
So kama yeye mwenyewe mzee kasema kwamba ali kidogo hakuwa sawa, aliteleza kidogo, mimi ni nani ni judge tofauti kama?
Si wanasemaga lakini mlevi huwa anaongeaga ukweli.
Unajua kwenye mambo yetu kwa muda mwingine ndo
Ndo as I said, kuna jinsi, kuna namna ya kumwambia Master J, kwani ni mara moja waga anakosoaga vitu?
mara nyingi tu.
Ni mara nyingi, ila kuna ile kwa nini imeenda sana. Kuna namna ya utoaji alivyoitoa.
Yes.
Umeelewa? Kuna namna ile jinsi alivyoitoa. Kwa hata sisi wenyewe kwenye social media tumeshindwa kuingilia kati. Ukiingilia kati umeenda nayo.
Wewe mwenda yani wananchi hawachagui sasa hivi. Wanakuungisha tu.
Bwana hii hatari.
Yes, alafu na kwenye masuala ya social media unajua ukae ukijua kuna mtu mwingine anajua kabisa kama hapa ni hivi, lakini yeye analazimisha tu ni.
Anaiforce iwe mbaya.
Sasa yupo ndani amelala kaka, anakome, wewe utafanya nini? Utabishana naye?
Hauwezi.
Inabidi tu aache tu, yes.
Kuna vijana wanaweka bando kwa ajili ya hizo shughuli.
Yeah. Ila mimi nachopenda ni kwamba ukiacha tu kama Master J watu wanamvamia hivyo, pia imeweka awareness hii issue nzima ya masuala ya live performance. Unajua ni kitu ambacho tumekifumbia macho muda mrefu kinoma.
Sana.
Yeah.
Sasa hivi kama kimekuwa, natamani nikiangalia nione watu wanaanza kujadili kuhusu swala, not Master J kasema hivi, no.
Right.
Yani je, swala la Master J liongea hilo la show live performance ni kweli wasanii wetu hivi na hivi? Ni nzuri sana kiongelea kitu kama hicho.
Lakini wewe umeshafanya kazi na wasanii karibia hata wote wale wakubwa. Kwenye hayo mambo ya live unaonaje?
No, some wako vizuri, some wako hawako vizuri.
Nani mkali kabisa wa kwa live?
Kwa mimi nampenda Barnaba wa kwanza, that's number one. Yani mimi show ya Barnaba nikiendaga uaga siendi kama producer, naenda kama shabiki. Wana pigaga kelele mpaka kama sauti inakauka, he knows that.
Oh yeah.
Secondly, obviously Mbosso nishapostigi nikasema kama Mbosso namkubali sana. And my artist Juma Jux.
Kuna ulazima wa msanii kujua kuperform live band kwenye hii dunia sasa hivi.
Yeah, kuna ulazima kwa sababu unajua muziki wa live band kwetu sisi kwa huu wa Bongo Flava umechelewa.
Yaani kwetu sisi tushazoea tu live performance ni kuangalia zile boringo nini nini. Kwenye muziki wa Bongo Flava kuimba live performance ni mara chache sana. Alafu pia show hizo kwetu sio nyingi kwa sababu kwanza investment yake ni kubwa sana, yani investment kubwa. Hata msanii mara nyingi ukiona live performance ya msanii wa Bongo Flava unajua ni show ya kwake yeye mwenyewe kaiandaa. Sasa ukianza kusema let me break it down taratibu taratibu. Minimum kabisa ya kupata sehemu ya kufanyia mazoezi, let's say ni kama 150 au 200K
Yes, per
Per day.
kwa siku, Na mazoezi si chini ya siku 30.
day, yes.
Yani hiyo ndo minimum, yani ni gap ndogo ya siku 30. Utajua ni bei gani ukipiga hesabu hapo. Yeah, you have to like upay watu wanakupigia hivi vinanda sijui na nini nini kila siku.
Ah, mzigo bana.
Backup singers kila siku. Kwa hiyo unaona ni hela nyingi. Akija kuangalia kwenye show natumia almost 40 million au 30 million kwa show ambayo unaweza kuingiza 25 million.
Ah, hiyo inakuwa ni hasara.
Umeelewa? Sema pia ni kitu ambacho mashabiki, nilipenda Ramadi aliongea, alisema mashabiki wamezoesha wasanii huu muziki unaofanyika sasa hivi. Kwa sababu show kibao ni mikono juu, mikono juu, watu wanainua. Mtu anaenda kulipia na tiketi yako ili uangalie show, lakini at the end of the day shabiki ndo unaimba.
Wewe ndo unaimba kuliko msanii mwenyewe.
Yeye yeah, ananili. Tumeshaizoesha, yani mashabiki sisi, na mimi najitia kwenye show, tumewazoesha wasanii wetu hiyo kitu. Unakuta mtu nyimbo anatoa, hajaangalia nyimbo, nikitaka kuifanyia live performance itakuwaje kwenye hii nyimbo?
Yes.
Haya maneno je, atawezeka? Nitaweza kuya perform kwenye live performance, vitu kama hivyo. Na sisi tumekuwa tukizikimbilia zile. Kwa hiyo sasa hivi issue imetokea, tumeenda kuzalilika kwenye jukwaa kubwa kama ile, ndo tunaanza bwana lakini ni kitu ambacho tumekisunya.
Mbona
Tunanyoshiana vidole sasa.
Yeah.
hiyo?
Wenyewe kwa wenyewe tunasema Watanzania, wasanii wa Bongo tunafeli sana kwenye live.
Yeah.
Wewe mshabiki, wewe uko wapi kusapoti?
Na sasa hivi mimi nawahakikishia, I'm not rich. Ningekuwa na hela ningeinvest hela tu. Vijana wanaokuja sasa hivi, hata kijana anakuja naye, mimi nishakutana na vijana, kaka ni balaa.
Live
Kijana wako.
Ni balaa bro. Yaani ukikuimbia hivi unaona tunatamani tuashike gita imbe basi usikilize shughuli ishe. Ni hatari kaka.
Kwa mfano wewe kumchukua kijana unazingatia vitu gani?
Kwanza lazima, kwanza he has to be a good writer. Awe mwandishi mzuri. Pili, ajue kuimba. Yaani ujue vitu vizuri lazima ujue kwanza storyline unaandika kitu gani. Pili ujue kuimba. Cha tatu wewe hata muonekano siangaliagi kaka.
Awe muonekano uangalie.
Ah, wa nini kaka? Sauti.
Of course.
Yeah.
Oh.
Kuna wengine wanasikia, oh mimi nataka msanii awe hivi kidogo.
Unamwona bana.
Eh?
Bana boy unamwona.
Mimi sio ile Africa Giant naliona kabisa ni Africa Giant.
Kaka, jina na mpunga kaka umemtakatisha yule.
Ah, kumbe.
Toa vitu viwili hivyo kaka.
Oh, vipi wewe?
Kumbe kuna msasa lakini umepita huko.
Kwa hiyo
Lazima.
Sababu si hayo kapiga kote milioni 18 kamrushia shabiki.
ndio hivyo. Sasa hivi sema vijana wanakuja sasa hivi. Nyinyi mnawaona bwana, wako wengi wanakuja sasa ni wabaya sana, wa moto sana.
Kwa mfano ukitoa kijana wako yupi ambaye unamuona sasa hivi ambaye unaona huyu kwamba
Mimi I see Trezor sija kumuona akifanya live performance, ila I know he's a very good singer, nishamsikia live akiimba. Kuna huyu nani Bruce Africa.
Bruce Africa,
Bruce Africa
Bruce Africa yes, ni mkali sana yule.
yes. Ah, yule hatari kabisa yule.
sana.
Yule ni hatari. Wapo wengi ningeweza kuwafikiria ni kidogo akili kama ila wapo wengi.
Afu hata zamani unajua kuna wale ambao walikuwa wanaimba sana kufikaga nini yani japo hata miaka ile unajua kuna watu nikiwakumbuka na bwana huyu alikuwa mbaya huyu.
Kwa hiyo, kwa hapo
Sio kwa nini.
Kama nani?
utakusemaje?
Wengi tu yani sikuwaona vile tena. Kuna nani huyu?
Si nyota tu. Hata wewe unajua kuimba vipi? Sasa kama vitu vimegoma unafanyaje?
Kuna muda na unaweza kusema ni nyota. Kuna muda pia wao wenyewe kama marehemu Rich Tunda, Mungu amrehemu.
Kwa kweli.
Alifikia tu akaniambia sasa kaka mimi naimba nini?
Sasa kaya.
Yaani unajua kikaa kwa sababu alikuwa akiimba mpaka anambia mtoka babu.
Bwana alikuwa mkali kweli yule.
Mpaka anaweza sasa mimi naimba nini bigi? Bora tu tudanili hivi tu enjoy enjoy tutengeneza nyimbo ji tuisikilize tu tukiwa kwenye gari basi maisha yanaendelea.
Da.
Yeah.
Kijana wako vipi?
Yuko vizuri. No, vingine natamani atajiongelea yeye mwenyewe. Maana ninaweza kawa namjaza.
Bwana jitambulishe watu wajue nani yuko studio right now ili tuweze kupiga story mingi sana.
Ya kwa jina naitwa Lord Official.
Weke mic vile.
Ya kwa jina naitwa Lord Official. Yeah.
Load yako ikoje? Kuna load music, load nani hizi sio nini?
Okay.
Au load yako hivi?
Ya kwangu mimi ni LODD alafu official.
Ah, okay.
Yeah.
Yes.
Safi.
Bana, uko chini ya Manecky.
Yeah.
How did this come aboard?
Okay, mara ya kwanza nakutana na Manecky nakumbuka ilikuwa 2018.
Yeah.
2018 nilikuwa nimeenda hiyo siku alikuwa na session. Kwa nilikuwa nimeenda kurekodi. Lakini nimefika kwa namna nilivyoyasoma yale mazingira pale, watu walivyokuwa wanaimba pale.
Kwa ngoja nichimbe.
Kaona hapa.
Perform show mbaya, ngoja mimi kwanza niondoke sasa hivi.
Nikamwambia naomba biti. Naomba biti tu.
Kijana alinipa mpunga hapa akachimba.
Yamenyeka wana noma.
Nikasema hapana.
Kwa nini sasa? Why? Au ilikuwa time ilikuwa bado?
Yani kwa ile siku jinsi ilivyofika, nilijiona kabisa siko katika uwezo wa kukaa kuimba, yani katika level ambazo nilikuwa nahisi. Kwa hiyo nikachukua hatua ya kumuomba Bob, nikamwambia bana, ngoja nikaandike kwanza. Kwa nilikuwa nimekimbia kwa design hiyo.
Vyuma studio.
Kutana na watu wanapiga sauti ya mwisho ile.
Kwa Maneke tena.
Watu wanapiga sauti za mwisho.
Kwa ile studio zingine hizi.
Kwa sababu kuna watu mtu unakuta
Hapo sasa alikuja kipindi kile ndo unajua AM Records ilikuwa kuna kipindi fulani kuanzia 2013 mpaka 17 18 ulikokwenda pale ni pamoto yani ni pamoto.
hapo sana sana.
Kuna watoto wa Mwanza hatari.
Kuna watu wapiga R&B wameenda kabisa.
Sio poa.
No.
Bwana, kupitia YouTube East Africa TV hapa kuna mtu anaitwa Geoffrey Mlengi Musimu kasema producer kitambo, sasa ukiojiwa ukibwatuka bwatuka tunadili na wewe. Bora ukae kimya kulinda heshima yako, litakukuta jambo. Bwana, YouTube East Africa TV naye tuma comment yako na maongezi yako, mimi naisoma hapa.
Sasa hivi maproducer wako makini sasa hivi sana kwenye
Sasa hivi usiteleze. Ukafikiria tutaogopa kwa sababu blaza watu hawana adabu. Unajua watu wengine nyimbo hakuzisikiaga. Sasa hivi
Sasa hivi watu wana nguvu sana.
watu wewe nakwambia kuna watu kwenye keyboard hizi zao ni nini?
Mitandao imewapa watu nguvu sana.
Ina watu hao, wale kuna watu majasiri sana na
Keyboard warriors.
Noma sana.
kuna watu watemi sana kushika simu.
True that. So ukapata wapi ile energy ya kusema sasa bwana sasa ngoja niende mchongo ufanyike tu?
Nakumbuka mara ya kwanza nimeenda na ile beat nikawa nimekaa tu nyumbani afu sikuifanyia kitu chochote, maana kipindi hicho nilikuwa bado nipo chuo. Sasa nikawa nimepiga hesabu nikasema, sasa mwisho wa siku, maana nilikuwa sijawahi kurekodi nyimbo yote. Mwisho wa siku kama nisipoanza siwezi kuanza tena. Kwa hiyo nikachukua hatua hiyo siku, nadhani jioni hivi nikawa niliandika chorus tu. Nikasema mimi naenda hivyo hivyo. Kwa hata nilipofika pale mida ya jioni, ilikuwa mida ya saa 1, nikamwambia Bob bwana turekodi. Nianza kurekodi chorus kwanza. Alafu yani verse hata hazikuchukua muda. Nakumbuka tulirekodi ile nyimbo nusu saa tu tukawa tumemaliza vocal.
Mwandishi wa haraka haraka, mwandishi mzuri alafu anaandika fast.
Mwandishi mzuri sana.
Yeah, alafu anaandika ana speed.
Potential yake unaiona wapi within about 2 to 3 years?
No, like as I said before, oh, ameshatoa nyimbo mara nyingi. Muda tu ameweza kutoa nyimbo na zina kwenye platforms zinafanya vizuri. Ila mimi sasa hivi ndo naona kwamba it's the right time for me kumsaidia kwa sababu naona ni muda wake sasa.
Kana.
Muda sasa, unajua kuna muda mziki ushakuwa na mambo mengi fujo fujo, unaacha. Kwa hiyo kuna mziki sasa watu wanaanza kutulia, wanasikiliza sasa. Ndio muda sahihi kwa watu ambao wanajua wanaimba, yani wao hawategemei vitu vingine kuanza kutoa. Unasema namuona mbali. Unajua mimi nikishaweka sehemu naona kabisa itaenda.
Of course, umeshafanya kazi na wasanii wengi sana.
Sijai. Yeah.
Sometimes haikupi ile headache unasema sasa hapa mimi naacha kudeal na kusimamia wasanii au kupush wasanii na vitu kama hivyo.
Uzuri mimi nikifanya nao waga sifanye nao financially, yani inakuwa ni kama nasaidia tu.
Oh yeah.
You understand? Yeah, kwa sababu they don't pay me kuwasaidia. Na uzuri mimi sina connection kwa muda nilokuwa nao na connection ya hapa na hapa. Kwa hiyo naona kabisa, alafu sio tu ambao wako chini yangu, nishasaidia wasanii wengi hata ambao nyimbo sijafanya mimi.
Yeah.
Yaani waga na I post them on my social pages kwa hapa tu na nili. Kwa hiyo hata akija kisumbua ni kile kitu ambacho haikuumizi sana as long as kuliko kuinvest hela kabisa. So unajua ukiweka hela inauma kwa sababu unakaa disrespect na hela juu.
Yes.
Yes, lakini kwa mimi na invest to hii knowledge yangu nilokuwa nayo na connection yangu.
Oh,
So yasema yeah, sometimes ndio hivyo bwana, kwenye shida lazima wasanii wanaotafuta hela, wanaotafuta kutoka, sumbuaga of course.
yeah.
Msanii gani ambaye amepita katika mikono yako and you're very proud kumuona pale alipo sasa hivi?
Everybody knows Juma Jux.
Juma Jux, yes.
Juma Jux na Bob. Kwa sio mchezo.
Hatari.
Everybody knows.
Bado projects zinafanyika lakini.
Yeah, zinafanyika. Actually we were recording mpaka saa 12 asubuhi jana.
Jana.
Bana, yes, katika wasanii ambao wameweza kufanya vizuri ni Bwana Juma ujue.
Sana. Yaani hiyo hata sio uongo. Mimi mwenyewe nasema kabisa.
Ame sustain.
Ujue karibu mwaka wa 8 unaelekea au wa 10.
Mwanane mwaka wa 13 sio wa 14.
Zaidi. Zaidi bro.
Kwa sababu kuna ile sasa tayari ni kwamba huyu hapa.
Kaanza kwa mshindo.
Toka kaanza.
Sema toka kaanza Jux kule anatoa mahiti tu.
Toka kaanza.
Kaanza kwa mshindo.
Unajua Juma toka kaanza ni mkwaju.
Uje mwanzo ilivyoanza kama msanii fulani bisho hivi kapiga ana video yake moja kama ina mababeli babeli hivi ile.
Hapana. Yaani mimi I've been a big fan wa Jux toka siku ya kwanza anaanza.
Sio hivi.
Kuna kipindi katikati alitaka kuniacha hivi.
Sema kweli bwana wewe.
Akaingia kwenye muziki mwingine kana Juma rudi huku. Napata maki huku ndo kwenyewe sasa.
Upi huo? Au ile za kuchangamka changamka kufurahishwa nazo sana.
Zile.
Sema kweli bwana anapiga R&B yule.
Huku.
Sometimes market, unajua kuna muda market inakulazimisha wewe ni msanii alafu unaingia club, Kuna kipindi cha mapiano kimeingia.
Unajua kaokoa mapenzi ya watu wengi sana. Yes.
Wewe ni msanii mkubwa, afu unaingia club kwenye playlist za mapiano huna nyimbo hata
Yes.
Ujisikii
moja.
Hauna.
kweli.
Unaelewa sijui? Kwa hiyo lazima mtu upige, na ukiwa na akili ndo kama vile ukiwa ni una uwezo mkubwa. Hata ukiingia kwenye kama ni R&B singer, ukiingia kwenye mapiano unatoboa vile vile.
Kweli bwana, na ndo mshindi wetu si
Yes, kuna watu wamejaribu wameishia kati.
Bwana
wa tuzo ya kiume si Trace eh?
Bwana tunamuona Lord pia akiwa Juma wa baadaye au zaidi hata.
Ah, kweli bwana. Oh yeah.
I see him be not like Jux, ila in a different way zaidi ya Jux, in a different way. Kwa sababu unajua Juma tayari kashaenda, sasa ni muda wa vijana hao wanaokuja, muda wao sasa. Unajua sasa hivi mziki una mzigo mkubwa sana. Unaweza tukawa tumekaa na next Justin Bieber au next
Yeah.
Of course, of course.
yeah.
Bwana unajua ukiambiwa muda wako, ukiambiwa ni muda wako, inabidi uwe serious sana.
Ah, lazima kama ndo nimepewa majukumu yote hivi yani kwamba
Yaani wala huu ndio muda wako.
Muda wako.
Unajua ulali ujue.
unaweza ukatepeta na kufanya mipango wenyewe.
Neno kubwa sana hilo.
Sana umeaminika hujui, alafu unaaminika.
Yeah, Yaani
Mimi DJ Feti ndo pekee aliwahi kuniambia, aliongeaga akasema na kusikia na kuona, it's your time.
Oya, hiyo hatari.
Nilisikia ile, nilishika ile.
Mwenyewe nishai kuambiwaga hiyo sehemu, bwana muda wako.
Bwana sio mchezo hiyo.
Nikaenda nayo hiyo. Mpaka leo niko hapa, unajua.
Haikutishi.
Ah, hapana. Nilitetereka mwanzo, sasa nafanyaje?
Lazima. Alafu aliyekwambia ni nani? Yaani anayekwambia wewe ni nani?
Anakwambia nani? Alafu kakuacha hivyo tu yani, ni muda wako wewe, wewe mwenyewe ujue.
No.
Nifanye nini sasa?
Ah, hiyo ya hatari sana hiyo.
Noma hiyo.
Au nitoe kiki.
Alafu wewe upenda urasa kupitia YouTube East Africa Television, sijapenda comment yako. Amesema Jux bila Diamond atoboi. Hapana bwana.
Ah, hapana.
Jux upenda urasa kupitia YouTube. Si huyu hapa kasema.
Anasema Jux bila Diamond hapo.
Ila maoni yake, sisi tunaruhusu maoni.
Hiyo ni kauli yake.
Ni maoni yake. Yes, ni
Sisi
Maoni yake hayakatazwi.
maoni yake.
tunapokea, sisi tunapokea. Labda yeye mtazamo wake. Bwana, kama ulivyoambiwa ni muda wako, muziki pia umeambiwa una mzigo mkubwa sana na deni la wananchi huwa ni every single day. Bwana, kila hata ukitoa ngoma leo kuna watu watakwambia ngoma nyingine lini.
Yeah, kweli.
What's your plan?
Plan ya na strategy ambazo tumeziweka sasa hivi na Bob, baada ya Ramadhan tutakuwa tuna ngoma nyingine ambayo kwa strategy ambazo tunaendana nazo sasa hivi tunachukua niseme ni collaboration strategy.
Yeah.
So huu mwaka mzima utakuwa ni mwaka wa collaboration.
What collabos.
Yeah.
Of course Bob ana connection nzuri sana hiyo.
Ah, ya sasa simu anakupigia kweli Bobu inaita bwana Bobu bwana napiga live kwa studio.
Hiyo zinapokelewa sana hizo, yani kuwa na amani.
Hiyo lazima wewe unajua umepita denge, umepita denge. Unajua unaanza na producer kutandika.
Ni kipi umekiona?
Producer hivi najitambulishe kwa producer. Bwana Dickson Msami, mimi fulani, wewe ndo nani?
Oh. Maneke wa msanii wa Maneke, njoo njoo.
Ah, kama nake Bobu oya oya, lakini wewe mimi Anderson oh.
Kitu gani umekiona kwa wasanii ambao tayari wameshatangulia ambacho nahisi kwamba hiki labda ndio kinawafelisha and I wouldn't do that?
Nahisi kuhisi umeshafika ni kitu kibaya sana, kwa sababu unatoka kwenye focus ya pale unapotaka kufika, na mwisho wa siku unaweza usifike pale unapotaka kufika zaidi. Yeah, lakini ukiangalia mfano wasanii kama Jux na Diamond ni mfano mkubwa sana, toka niko la 7 nawasikia mpaka leo hii.
Yeah. True that. Kabla hujaicheki ngoma, unajua kila msanii akija unamuuliza msanii wako gani unamkubali, sio na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ni producer gani ambaye sasa hivi ukimsikiliza unaona huyu ana kitu?
Fox made it.
Fox Merit.
Yeah.
Yeah.
Hizo ni credits hizo. Sasa mimi kama ndo msanii hapo namwaza Fox hapa.
Sasa lazima una kwa sababu kama
Na kashafanya Jux nyimbo kama 4 sijui.
Yes.
Yeah. Yuko vizuri, ana sikio.
Unazungumziaje kuhusiana na wasanii sasa hivi? Dunia imebadilika, they are recording everywhere. Unakuta apartment hii wanarekodi, kwenye nini wanarekodi, yani popote pale wanapoweza wanarekodi.
watu wamepiga piga mai nini.
Yani bado tunakosa ile ladha ya muziki mzuri kwa sababu ya watu kutokwenda studio zaidi.
Yeah, unajua ki production wise kwa quality ya nyimbo inayotoka haina shida hata ukirekodi kwenye apartment au nini, haina shida. Zamani ilikuwa ni raha kwa sababu ulikuwa msanii unatoka nyumbani unaenda studio.
Yes.
Ukienda studio unakuta different artists wamekaa pale, they share ideas na nini vitu kama hivyo. Alafu kingine kuna hii kitu watu wanashindwa kujua. Mimi si producer. Mimi ukitoka wewe umetoka umenipigia simu umekuja studio kwangu. Yaani wewe umekuja kwenye eneo langu mimi la kazi. Kwangu mimi it matters. Hata mindset yangu inakaa ni yule Yaani katoka kule kanifuata mimi, kaamini kuna kitu huku tunafanya kazi. Sasa hivi ni ile, oya, Bob Manecky kwa wapi mwanangu?
Njoo humu hapa.
Njoo home hapa.
Na kitu.
Yaani nimekutoa kwenye himaya yako, yani umenileta kwenye, unaelewa sio?
Amekutoa comfortable zone.
Nimekuleta kwenye sehemu yako wewe. Umeelewa? Hiyo unless mtu unayefanya naye ni mtu ambaye tayari mmesha
Shakop nini?
Connect, mekop.
kwa hata nyumbani kwake ni sehemu ambayo wewe ushaizoea kwenda mara kibao, yani ni ile comfort zone yako tu.
Yes. Na uwezo wa kufungua friji nini vitu kama
Yes. Ila mara nyingi sana ndio maana hakuna, na sasa hivi na Estukiza anazidi kuwa na ngoma nyingi kila siku, na kama hata mwaka wenyewe mafaili yake nibahatika kuchungulia hivi ni noma, kwa sababu kaweza kuwaita wasanii wao wanakuja studio.
Bwana Joe, studio 1, studio 2, studio 3.
Mnaelewa? Kwa sababu ukienda kwa Estukiza ukosi A-list artist hata siku moja pale. Ukosi wawili au watatu. Hata kutengeneza kupata collabs it's easier, ideas zinatoka.
Ideas, yeah.
Yani ni hivyo. Umeelewa?
Bwana mdogo wangu nimesikia kuna kitu naweza nikaweka huko.
Pale mtu anakutana ameweka ngoma, anakuja anakutana na verse 2 ya msanii mwingine hata haelewi mengi, aje anambia bwana hatari ya
Kweli ile ni muhimu.
Hiyo tuende nayo.
moto hii inaenda, ndio hivyo.
Mambo ya home studio hayo.
Asante sana.
Oh.
Bwana, introduce ngoma right now, wanaweza kuicheki kupitia East Africa TV na kusikiliza kupitia East Africa Radio.
Oh yeah.
Yeah, ngoma inaitwa Wivu. Nimeimba na Patrick Alsina na mimi mwenyewe naitwa Lord Official. Hii ngoma ni true story. Ni mimi mwenyewe
Ya kwako yani. Wewe mwenyewe.
Hebu tuitazame hapo
yani.
Hebu tuitazame kabla hujaanza kutuelezea.
tujue kuna kitu gani kasema.
Sasa sisi tutajaji sisi. Kama mwanetu ulifeli au ilikuwaje? Ulikwama wapi?
Au kwa uzuri vikao. Bado tuisikilize.